Gangana Infoz Channel, subscribe now.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Ilala kwa kushirikiana na zimamoto wa kujitolea kutoka katika jiji la Hamburg nchini Ujerumani wameendesha zoezi la kuzima moto na uokoaji, lengo likiwa ni kubadilishana uzoefu katika majiji haya. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, kamishna msaidizi mwandamizi Christina Sunga ambaye ndiyo kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Ilala amesema ushirikiano uliopo kati ya majiji haya kwa kupitia mashirikiano haya yataleta tija kubwa katika nchi yetu katika masuala mazima ya uokoaji. Stefan Geiger, mkuu wa kikosi cha wazimamoto wa kujitolea majiji ya Dar es Salaam na Hamburg, amesema wana ushirikiano wa miaka mingi na serikali katika kutoa mazoezi ya vitendo ya kuzima moto na uokoaji.
Tulipata wageni kutoka jijini Hamburg, Ujerumani, ambao ni wazimamoto wa Ujerumani wakiambatana na wazimamoto wa kujitolea. Walikuwa na kazi ya kuja Tanzania kwa ajili ya kufanya mabadilishano ya namna ya ufanyaji kazi kati ya jiji la Hamburg na jiji la Dar es Salaam. Na sisi kwa upande wa Tanzania tumekuwa na wazimamoto wa Dar es Salaam, kitengo cha uokoaji majini, kitengo cha uokoaji kwenye majengo marefu, lakini pamoja na wazimamoto wa kujitolea Tanzania ambao ni skauti. Mashirikiano haya ni ya muda mrefu. Kwa hiyo leo tulikuwa na kazi ya kufanya majaribio ama kubadilishana uzoefu katika uokoaji katika majengo marefu, lakini na kutembelea kituo chetu cha uwanja cha zimamoto na uokoaji uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, Julius International Airport, kwa ajili ya kubadilishana uzoefu wa namna ya ufanyaji kazi. Leo ni hitimisho ya siku ya ziara ya siku mbili ambayo ilianza jana na leo. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali tunashukuru sana wenzetu wa Ujerumani kwa kuja, lakini tunawashukuru sana wazimamoto wa kujitolea Ujerumani ambao kwa pamoja na wazimamoto wa kujitolea wa Tanzania ambao ni skauti tumeweza kubadilishana uzoefu katika nyanja tofauti juu ya uzimaji moto, lakini na uokoaji wa namna tofauti ikiwemo wa majini, lakini na kwenye majengo marefu. Hivyo tunashukuru sana serikali ya Ujerumani, lakini vile vile tunashukuru serikali ya Tanzania kwa mashirikiano haya, na tunaomba yawe endelevu kwa ajili ya kujenga taasisi au tasnia ya uokoaji na kuzima moto iweze kuwa ya ufanisi kwa Tanzania na kwa serikali kwa ujumla. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania kama majeshi mengine ya uokoaji katika nchi zingine, na kwa kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini na chini ya Kamishna Jenerali, ina nia ya dhati kabisa kuhakikisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania linafikia viwango na standardi za kimataifa. Na kama unavyoona kumekuwa na mabadiliko ambayo yanafanyika mara kwa mara, ikiwemo kuongeza rasilimali watu, lakini na vitendea kazi ambavyo vinaendana sawia kabisa na ukuaji wa teknolojia, lakini na ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa hiyo kadri nchi inavyokuwa kiuchumi na serikali inaonyesha nia na hatua mbalimbali ambazo inaendelea kuliboresha jeshi hatua kwa hatua. Kwa mfano, serikali ya awamu ya sita imeweza kuboresha eneo la uokoaji ndani ya maji, ambako sasa tuna wazima moto ambao sasa wana fani ya uogeleaji na uzamiaji ndani ya maji. Kwa hiyo serikali imekuwa ikiimarisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hatua kwa hatua kadri ya ukuaji wa uchumi lakini na teknolojia. Kwa hiyo hata kwenye maokozi mengine ya kwa kutumia ndege tutafika hatua kwa hatua kadri ya nchi inavyojipanga kukua, lakini serikali ina nia ya dhati kabisa na tumeiona. Kuanzia sasa tuna kikosi cha uokoaji ndani ya maji na ambacho kimeimarishwa zaidi.
The exchange started at 2007, and I'm and Monica organizers from.
Tumekuwa na kubadilishana uzoefu wa mafunzo ya vitendo tangu mwaka 2007. Tulianza mwaka 2012, lakini wakati wa janga la Uviko 19 tulisitisha kwa miaka 4, ila kwa sasa tumeanza tena upya na tunaendelea kubadilishana uzoefu kwa mara nyingine katika kituo cha Dar es Salaam.
But now it's stopped for Corona for the next 4 years. And now we will start again, and we will see for a new group. The old partner is broken down.
Gangana Infoz Channel, subscribe now.